Hello guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya Charles Masterplan, as you see right here. Na leo nina bomu lingine kwa ajili yako, right? Leo kwa ajili ya YouTubers. Kama wewe unamiliki account ya YouTube, this is very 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 important to you. Okay, so unatakiwa unisikilize kwa makini. YouTube bwana, ili uweze kuanza kulipwa unatakiwa uwe ufikishe vigezo vifuatavyo. Either uwe na subscribers 1000 cha kwanza, lakini cha pili unatakiwa uwe na watch time hours ambayo wanataka uwe na masaa 4000. Kama huna watch time hours ya masaa 4000, basi uwe na short views zenye nanili milioni 10, short zenye views milioni 10. Alright? So kama umeshatimiza, for example for me here tayari nina zaidi ya watu 1400, which is good. Kigezo cha kwanza nimeshatimiza, lakini kuna kigezo cha pili ambacho ni cha masaa. Alright? Masaa yale masaa 4000 ndio kinakuwa kigezo cha pili ambacho kitanifanya mimi niweze kufanyeje. Kwa mfano ukija hapa kwenye, alright, let me show you. Ukija hapa kwenye dashboard yangu mimi kwenye upande wa earning, you can see here kwamba inaonyesha hapa nina masaa 782. Alright? Na masaa ambayo yanatakiwa ili niweze kuanza kulipwa ni masaa 4000. So as you can see kuna tofauti ya masaa kama 3000 na something here, right here. Alright? So but this is not true. Haya sio masaa ambayo mimi nime accumulate so far mpaka sasa hivi. Nina masaa mengi sana and I will show you. Na hili ni tatizo ambalo watu wengi wanakutana nalo kwamba kiuhalisia una masaa mengi lakini YouTube hawa update yale masaa yako kuonekana kwenye monetization tab. So hiki ni kitu ambacho kama hujaelewa jinsi ya kufanya, kinaweza kikakupa shida na ukachelewa sana kwenye kujiunga na kumonetize ya channel yako ya YouTube. So tukirudi, this is my channel right here, okay? This is my channel right here. Kama ulikuwa bado huja subscribe kwenye channel yangu, just do that. I do tech videos and things like that. You see, masuala ya marketing, nini, digital marketing, online marketing, SEO, vitu kama affiliate marketing, ndio vitu ambavyo tunavizungumzia kwenye hii channel. It's all about making money online, all right? So nikiingia hapa kwenye YouTube Studio right now, ukishafika hapa kwenye profile yako, just come here to YouTube Studio right here, all right? Just come here to YouTube Studio. And nataka nikuonyeshe kwamba ninayo masaa zaidi ya haya ambayo yanaonekana hapa, haya masaa 782. And then nataka nikuonyeshe jinsi ya kuupdate masaa yako live, alright? So ukija hapa, just come to here ambayo inasema analytics, alright? Just click analytics right here, and then ikishafunguka hapa analytics, just njoo huko upande wa kushoto juu and then click here and then say lifetime. Alright, so as you can see, lifetime nina watch time hours zaidi ya 2.2K, as you can see right here, okay? Inaonyesha hapa nina watch time hours zaidi ya 2200, but ambazo zina reflect right here ni only 787. So today I will show you how to update this issue right here, okay? So let's jump in tukaangalia jinsi ya kuupdate hayo masaa. So moving back, tuende kurudi kwenye, na kama nilivyokuambia kufika hapa it's very simple. You just come to earning right here where you say earning, you click earning and then inakuleta kwenye ukurasa kama huu where you will see here. Huu ni ukurasa ambao unakuonyesha kwa jinsi gani unaweza ukawa unaingiza hela kwenye YouTube, watch page ads, short feeds ads and things like that. But this is for people ambao tayari wamesha timiza vigezo na masharti, alright? So kama unavyoona hapa, kigezo cha kwanza ni subscribers ambacho nimeshafikisha, wanahitaji 1000, okay? Na cha pili hapa kwa nasema ni masaa, but masaa yanaonyesha nina masaa 787, which is not true, okay? Which is not true. As I show you here, I have more than that, alright? I have more than that. Let me show you. Okay, analytics, just go to analytics right here.
And to analytics right here, come to this place right here where it says 28 days and click lifetime. Okay, so as you can see nina watch time na masaa zaidi ya 2200. Okay, lakini pale yanayoonekana ni masaa 787. So what you do now, kama na wewe upo kwenye situation just like this, what can you do to solve this issue? Okay, so unapokuwa kwenye hii monetization page yako hapa, monetization tab yako hapa right here, what you need to do is to come down here where it say send feedback. Alright, so you click here where it say send feedback. Okay, utapa click hapa panaposema send feedback, just like this. Okay, just click it. Alright, so once you click send feedback, ukurasa huu utafunguka just like this. Okay, so unatakiwa utake screenshot ya this place right here ambayo inaonyesha haya masaa yako. Ni lazima utake screenshot ili waweze kukusaidia kwa haraka. Alright, so kitu cha kwanza utatake screenshot, na screenshot you come here upande wa kulia hapa unaona neno limeandikwa capture screenshot, you will click this. Okay, after clicking this unaweza ukaona imeshachukua screenshot yako hapa, then you utakuja utaklik allow. Alright, so once you click allow, as you can see, so right now as you can see now screenshot iko hapa right here. You can delete it if you don't want it. Okay, but this is what they want. So baada ya kutake screenshot ya hayo masaa ambayo unayo au public watch hours, now here utasema hivi, utaandika hiki ambacho mimi nakiandika hapa, right? Huwezi kuandika Kiswahili right here, andika Kiingereza, right? So utasema in my channel, okay, public watch hours, okay, I have not been updated, okay, updated. All right, say please, okay, please help me updating them. All right, simple like that, help me updating them. All right, so after you write this message and then umeshawekea hii screenshot right here, utakuja hapa uta click this, we may email you this. There's a box right here, there's a box right here. It say we may email you for more information. So uta click hii box and then uta click send. Okay, so after clicking send just like that, let's see. Okay, wanasema report sent, thank you. We use feedback like yours to help fix issues and improve Google services. So this is it guys, simple like that. After maybe 48 hour, 36 hours au 48 hours, YouTube wata update masaa yako. Alright, so kama una swali lolote au kama una maoni, just jump to the comment section down there and leave me a comment. Lakini kama umependa hii video, just leave me a like. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye hii channel kwa sababu the way you do that inasaidia hii channel kuwafikia watu wengi zaidi ambao wanahitaji ujumbe kama huu, lakini pia inanisaidia mimi kwenye algorithm channel yangu ili iweze kufanya vizuri. So nahitaji sana support yako mdau wangu, na mimi kama kawaida nitaendelea kukuletea content nzuri ambazo zinarahisisha maisha in one way or another. So until next time, tukutane tena kwenye video nyingine. My name is Charles Masterplan. Alright, see you on the next video. Bye.